Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamsaka Abdallah Mohamed mwenye umri wa miaka 40, fundi friji na mkazi wa Mataya, kata ya Kiromo, wilaya ya Bagamoyo, kwa tuhuma za mauaji ya mzazi mwenzake Naomi Mwakajengele mwenye umri wa miaka 28, mwalimu wa shule ya msingi Mataya. Uchunguzi wa awali unaonyesha mwili wa marehemu Naomi umechomwa na kitu chenye ncha kali kwenye maeneo ya ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto na kwenye chembe ya moyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Salim Morcase alieleza kuwa tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Februari 11 mwaka huu 2025, ambapo wawili hao walikuwa chumbani kwao. Kelele za kilio cha Naomi akidai kuwa mwenza wake anamuua zilisikika kutoka kwenye chumba chao. Anasema baada ya kelele hizo, Abdallah Mohamed alitoka chumbani na kwenda kwa dada wa kazi na kumtaka kulala na watoto wao wawili, mwenye umri wa miaka 4 na mwingine mwenye umri wa miaka 2, ambapo awali walikuwa wamelala na mama yao. Kamanda Morcase amefafanua, asubuhi dada wa kazi alishtuka baada ya kuona mlango wa nyumba ukiwa wazi na Abdallah Mohamed akiwa ametoweka bila kujua alipoenda. Nukuu ya kamanda inasema, inavyoonekana wawili hao walikuwa na migogoro ya muda mrefu, hali iliyopelekea kutokuishi pamoja kwa kipindi fulani kabla ya Abdallah kurejea tena nyumbani kwa Naomi wiki 2 zilizopita, hatimaye tukio hilo kutokea. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu zaidi ili tuendelee kukupa habari mbalimbali na matukio zaidi.